Marriage mathematics, attractive qualities in a spouse. Watu ambao wanakaa kwenye ndoa na ndoa yao inakaa inapendeza, kuna vitu ambavyo vinasababisha ile ndoa kupendeza. Haipendezi kwa sababu ya kupendeza. Kuna vitu ambavyo vinafanyiwa kazi, na ndio maana nikasema ndoa ni sehemu ambayo unaingia ndani. Kama umefanya ndoa takatifu, harusi, umefanya harusi, ile sherehe umeifanya, unaichukulia ni sherehe tu ya kawaida, lakini ndio hivyo Mungu anataka unaingia kwenye ndoa ukiwa unaingia vizuri. Kuna watu wameingia kwenye ndoa, waliingia kwenye ndoa kwa njia za mikato, ama waliingia kwenye ndoa ikiwa wameharibu maisha yao sana. Sasa ile misingi ya kuweza kutoka katika wale madhabahu waliounganishwa nayo haiwezi inawanenea. Kuna watu ambao kabla hawajaoa walipenda wanaume wengi sana, na hata si kupenda tu, walilala na wao. Yale madhabahu yanawapiga kila siku. Kuna wanaume walipenda wanawake wengi sana wakiwa bado hawajaoa. Yale madhabahu wakajamiana, wakaweza kukula uroda na wao, wakaweza wakalamba asali. Yale madhabahu kila siku yanawapigia kengele, na wako na upofu, hawezi wakajua hilo na kuenda kwenye magoti na kuvunja. Sio maajabu ukaona leo kuna single parents wengi sana na wanalalamika kwa sababu wamewachiwa watoto. Wawe watoto wanaume, wazee wa wanaume watalalamika, wawe ni watoto wanawake. Sasa hao ndio wengi sana, lakini ukichunguza kuna vijitabia ambavyo wako navyo ambavyo vinawanyima watu we call attractive qualities. Attractive qualities. This is marriage mathematics. Kwa sababu ukiwa umeunganishwa na madhabahu fulani na hukuweza kuyavunja, hayo madhabahu yanakunenea kila siku, yanakudai na utaishi kwenye upofu. Na madawa ya kienyeji hayawezi kuondoa, lazima upatane na Mnazareti. Najua kuna watu ambao wanafanya ukahaba hapa nje, usharati hapa nje, wanafanya vitu vituko, alafu wanakunywa madawa ya kienyeji, wanaenda kwa waganga, wakafikiria kwamba wataweza kuwa wamejisafisha. Unahitaji damu ya Yesu, kutana na Mnazareti. Yule mwanamke kahaba alipokutana na Mnazareti alibadilika, akawa mwinjilisti mzuri sana. Akaenda kwenye mji akasema kwamba njooni muone, kujeni muone aliyezungumza. Rahabu alikuwa ni kahaba, lakini alipoamua tu kwamba mimi nitawasitiri hawa watu watumishi wa Mungu, hivyo ndivyo alijipata katika genealogy ya Yesu. Mui Waswahili wanasema huwa mwema, lakini hauwezi kuendelea kuwa mwema, hauwezi kuendelea kufanya ubaya ukatarajia kwamba utakuwa mwema. Lazima ukapatane na Mnazareti. Qualities that are making a couples or spouses attractive. Number one, I'll just go by point form ili niweze kumaliza haraka. Number one, consistency. This is being predictable in your love and effort. Doing good things for your spouse, not because that is what your spouse wants you to do, but that is what you have chosen to do in all seasons. You are doing it in all seasons, whether he has money or he doesn't have money, whether he is beautiful or he's not beautiful. But you have to do that every day. This is not withholding your affection just because you are not getting what you want. Remember, marriage is not about, it's not a market, it's not a monkey business. What am I getting out of this marriage? If I'm not getting what I want, I can move out. If I'm not getting what I want, I can switch off my phones. If I'm not getting what I want, I can block. If I'm not getting what I want, I can decide to go and be married to another woman or another man. No, no, no. You cannot do that in marriage. Marriage is consistency. This is not doing or saying nice things in the heat of the moment or when you two are solving things. Then reverting back to no effort.
This is putting the effort in front of you daily. Whether you get what you want or you don't get what you want. It is a marriage. It is a covenant. People are breaking up covenants nowadays, not knowing that those covenants they entered in. And one of the things that when you enter into a covenant, and it may be a marriage covenant, God is the, yeye ndiye shahidi mkubwa. No wonder God hates divorce. Number 2, emotional intelligence. This is regulating one's emotions and not allowing the emotions to make one overreact. Give silent treatment, escalate tension, insult or do irrational things. This is taking charge of one's emotions so that, dear listener, the marriage doesn't sink because of feelings that come and go. Feelings, they will come, feelings, they will go. You should not allow your marriage or your marriage to collapse because of feelings. Emotional intelligence is very, very important. Number 3, thoughtfulness. This is paying attention to your spouse details. Listening is very, very important. Being sensitive to the needs of your spouse, not just your own, is very, very important. This is including your spouse in your equations and thinking of ways to make life easier for your spouse. Ways to make your spouse smile, meeting your spouse's needs without them asking. But one thing that it has come into this generation, people are doing projects without informing the other one. And it's just moving on with life, thinking that how can you do what you are doing for a man, what you are doing for your husband? Are you proud that even your son can do that to someone's daughter? What are you doing to your husband as if you are a lady? What you are doing to your husband? Will you be proud when another lady does that to your son? Or will you be proud when your daughter does that to your son-in-law? Or how do you carry yourself? Will you be happy when your children inherit your behaviors? Will you be happy? Sometimes when you do things, ask yourself, will you be happy when your children, they will do exactly what you're doing? Because more is caught than taught. Children, they have that tendency of observing things. Number 4, teachable, or what we call teachability. This is knowing that you don't know everything. Being humble enough to accept correction. This is approaching conversation with an open mind, seeking to understand. This is allowing your spouse to teach you, to bring to your attention your blind spot. Sometimes your spouse can bring out something wenye umepigwa upofu. Akakwambia ukienda hivi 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 utafaulu. Wewe huoni hiyo vile nakueleza. Usidharau kwamba usema unaniambia nini? Ya? Unaniambia wewe wakati mwingine hauoni. Anakuambia ukienda hivi na hivi tunatoboa. Because mko teammate. Lakini kuna watu ambao wamedharau usia wa waume zao, wengine wamesahau usia wa wake zao, hawataki kusikia, hawaambiliki, lakini ukiwaangalia wanaishi maisha ya ajabu sana. Wanaishi maisha ya ajabu sana. Na kuna wanaume ama wanawake ambao watakuambia kitu watanyamaza, wasema bana, sasa haya tuishi tu kwa sababu ya watoto. Wanakuambia ukianzisha hii mpango itafaulu, wewe unadharau. Wanakuambia usiishi kwenye madhambi. Dhambi ni sin, consequences of sin is death. Lakini kuna watu ambao mchana ni yani wanaoperate kama benki. Saa 2 mpaka saa 11 simu zao ziko on. Ikifika jioni akiingia kwa nyumba anazima simu. Utapata anaoperate kama bank. Kwa sababu huyo mchana ndiye kuna wateja wake. Na hataki mume wake ama mke wake ajue. So ana behave kama bank, anafungua saa 2 hadi saa 11. Haudanganyi mume wako. Haudanganyi mke wako, unadanganya Mungu. Na Mungu anakuona, huwezi mdanganya. Na consequences za dhambi ni mauti.
To improve on your weakness. Anaweza kueleza kwamba hapa weakness yako ni, and show you the way. Anaweza kuonyesha barabara. This is what we call number 5, empathy. This is caring about your spouse's pain and tears. Unamjali katika machungu na madhaifu ambayo anapitia ndani. This is being moved by the spouse struggles. Amefukuzwa kazi, anahangaika, anapitia mateso kutoka kulia, anapiga, anapiga kushoto kulia, apigwe kule nje tena ukuje umpige ndani ya nyumba. Connecting with your spouse when they are low or feels frustrated. This is not only asking your spouse, ask, are you okay? But also helping your spouse to be okay. But people, they don't help their spouse to be okay. Here is the time they fight them. Wanatoa ile kadi ya mwisho ya kuwapiga, ya kuwachomelea msumari kwenye kidonda. They don't give us a safe space for that spouse. Number 6, vulnerability. This is sharing with your spouse your fears, concerns, dreams and desires, prayers, requests and life journey. Wengi wanashare na watu ambao wako huko nje. Mtu anahangaika kule nje, anapitia magumu, mke badala ya kuweza kumtuliza anaenda huko nje, anapata huko nje sasa ndiye anataka anapanda huko ka boy ndiye anakaongelesha, unajua nini nini nini. Ule boy atateka advantage na wewe, atakukula kama chips moto, na hakuna mahali mnapelekana. Unarejea kwa nyumba hapo hivi, wewe uko very dirty, na wewe umemkosea Mungu wako, na kiboko cha Mungu bwana huwa ni kikali sana. This is letting your spouse in so that you get to be known at a deeper level. Number 7, personal responsibility. This is putting in the work on yourself so that you show up in the best way possible for your spouse and children. Jitolee. This is not, you don't need a supervision for the things you cannot delegate to another person. This makes you easier to do life with. Kuna vitu ambavyo una delegate, unamwambia hapa mke wangu naona hapa hivi, mke wangu naona hapa hivi, alafu mnasaidiana life. Number 8, respect. Respect is very, very important. This is unconditional treating your spouse with honor, especially during storms and or argument. Your spouse is going through some things in life. They is going through some storms in life. It's not the time you pack and go, you quit. No, no. It's the time to understand those storms. How can you level it? This is choosing not to forget the value of your spouse. This is holding your spouse in high regard as a priority. Can you hold your spouse at a high regard during those storms? Because someone might be passing through some things in life. Number 9, self-awareness. This is paying attention to self, being able to know your triggers, weaknesses and shortcomings, potential red flags, so that you don't let them rule your spouse. This is also knowing one's greatness, having a healthy self-esteem, being confident in you, knowing your value, being secure in yourself so that you don't see your spouse as a threat. Kuna watu project ndio zinawagawanya kwenye nyumba hizi. Yaani ni kama wako kwenye mashindano. Huyu akifanya akinunua shamba, mimi pia ninunue shamba. Huyu akinunua ploti, mimi nanunua ploti. Huyu akinunua gari, mimi nanunua gari. Huyu akinunua hivi. Yaani ni mashindano. Mwanaume anashindana na mwanamke, mwanamke anashindana na mwanaume. Na kuharibu sana, hata wawaambiani kwamba kuna vitu vinafanyika. Sasa hapo wameenda level nyingine sana. Ni siri. Inakuwa ni siri. Na hakuna kitu duniani hapa ambacho ni siri. Inakuja lipuka siku moja. In marriage you are not supposed to be secretive. Unakuwa msiri kama unauza bangi. Na hata ukikuwa na siri kwamba itajulikana siku moja. Na ikijulikana itakuharibikia vibaya sana. Number 10, as I conclude, diplomacy. This is wanting to solve issues quickly, offering an olive branch, looking for ways to repair and reconcile, hearing your spouse as much as you want to be heard. Hivi vitu watu wakivifanya ndoa zitakuwa paradise.
Lakini ndoa sio paradise leo, kwa sababu watu hawafanyi hizi vitu. Hawako pamoja, hawatembei pamoja, kila mtu anatembea kwenye barabara yake. Wengine hata wanaishi kwenye nyumba moja, lakini hawako na mawazo ya pamoja. Kinachowaunganisha tu ni chakula ambayo imepikwa kwa sufuria moja, na hata huwezi wakula kwenye sahani moja, kwa sababu najua vyakula vina mambo mengi sana. Wengine wametengeneza vyakula, wamehakikisha wameweka pale dawa za kienyeji ndio mtu akuwe pumbavu, akuwe jinga tu. The Bible talks about being simple. Mtu akikwambia you are so simple, wewe ni mjinga sana. Inatumia lugha nzuri sana, sio ya lekum, si ya matusi. Yani you are simple. But the Bible when it talks about you are simple, it means that you are just foolish. So hakuna ambao wanafanya watu kuwa wapumbavu, wakuwa wajinga. Ndio maana unaambia bana, hii chakula tunakula pamoja, wewe mimi mboga, acha nikugawie kukula. Ah, bana nilikuwa nimekula nimeshiba. Wewe unajua hapa hivi, hapa area lazima ipande juu ya mlima kwamba hapa kuna vile good morning. Hiyo ni marriage mathematics. Elekea mapumzikoni upokee vibao kadhaa, nikirejea ni bao la asubuhi. Nakwambia leo Jumatatu hii imekuwa ni Jumatatu ambayo namna hiyo nafukuzana hapa na vitu kadhaa. Ndio maana namna hiyo unajua ndio sasa tumetoka weekend, nafukuzana vitu kadhaa, lakini tuko vizuri sana. Asante sana kuendelea kutusikiliza. Sikiza kibao cha Hussein Machozi. Jamaa anatamani arudi jela kwa sababu ya mambo aliyokumbana nayo. Mwanaume Hussein Machozi, sikiza.